Mheshimiwa Condester Sichwale.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwa kuwa muda ni mfupi, nimwombe babangu Mheshimiwa Waziri Simbachawene pamoja na naibu waziri wapate nafasi ya kutembelea jimbo la Momba, ili kwa haya ambayo nitayaainisha kutokana na muda mfupi sitaweza kupata nafasi ya kuelezea kwa kina, watakuja kujionea kwa uhalisia wenyewe nitakachokiongea hapa. Changamoto ya kwanza ambayo nataka kueleza hapa ambayo inawapata jeshi la polisi na wanashindwa kutekeleza majukumu yao vizuri kwa wananchi wa jimbo la Momba. Jambo la kwanza kabisa ni usafiri. Jimbo la Momba ni jimbo ambalo ni pana sana, lina square mita za mraba 5856, vijiji 72, vitongoji 302. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani askari hao wanawezaje kufanya kazi kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, wakati mwingine ni zaidi ya kilomita 100. Kwa uhalifu unapotokea, mfano labda kijiji cha Itumba kata ya Nzoka, mpaka askari huyu afike eneo la tukio kwenda kuwasaidia wananchi hawa, na sisi tuko kwenye jimbo la mpakani, unakuta wahalifu hao wameshakimbia, wameondoka, wametokomea Zambia. Kwa hiyo tunaomba sana serikali, tunaomba sana wizara hii itutazame, tunaomba tupate gari ili askari hao waweze kufanya kazi yao vizuri. Wakati mwingine hata lambalamba tu wanatusumbua sana, hatuwezi hata
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Endelea wa taarifa Mheshimiwa
kudili na lambalamba.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Condester, kuna taarifa unapewa upande gani?
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hali iliyoko kule Momba ni sawasawa na Nyang'hwale. Tuna magari mawili ma Land Cruiser lakini hayana matairi.
Naipokea taarifa hiyo mheshimiwa, lakini sisi hatuna kabisa hilo gari, hakuna kabisa, hata pikipiki hakuna, hata baskeli hakuna.
Pokea taarifa mheshimiwa.
Jambo la pili, jimbo la Momba, yani halmashauri ya wilaya ya Momba ndio jimbo ambalo linabeba makao makuu ya wilaya ya Momba, majimbo mawili ya uchaguzi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Amar Hussein, afadhali wewe una magari hayana matairi, mwenzako hata baskeli hana. Sijui yupi zaidi sasa hapo. Endelea mheshimiwa.
Jambo la pili ni kuhusiana na kwamba jimbo la Momba, yani halmashauri ya wilaya ya Momba ndio jimbo ambalo makao yake makuu inabeba wilaya ya Momba, lakini hatuna kituo cha polisi ambacho kinafanana na hadhi ya wilaya. Tuna outpost mbili tu ambao ni kituo kidogo cha Kamsamba ambacho kina askari 8, kituo kidogo ambacho kiko Chitete ambapo ndio makao makuu kina askari 4. Yaani hata ukipata shida ya uchaguzi, jamani, askari huyu hana baskeli, hana pikipiki, anaenda kumkamata nani? Mimi kuna wakati nimefanya kampeni na Lambalamba, maana nimekuta Lambalamba anafanya mkutano wake na hawezi kuja kunisikiliza, wananchi wanafanya pale. Kwa hiyo ikabidi tuwaombe, kwa sababu hatuwezi kuwapigia jeshi la polisi, watakuja na nini? Watembee kilomita 50.
Mheshimiwa Condester, lambalamba ndio nini?
Lambalamba ni mkusanyiko. Ulinde dakika zangu Mheshimiwa Spika tafadhali, nitapotoa ufafanuzi wa lambalamba. Lambalamba ni hao wanajiita, sijui tusemeje, sijui waganga wa kienyeji. Kwa wakifika kwenye kijiji wanahamasisha kwamba tumtafute mchawi na vitu kama hivyo. Sasa vile vinaleta mgongano kwenye jamii. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine wananchi wanataka hata waende wakaague shule. Nimefika mahali nawaambia serikali haitambui uchawi, wananchi wanaona hapana, sisi tunataka mbunge ambaye anatutetea, tunaumwa. Kwa hiyo tunaomba sana. Mimi naamini kungekuwa na gari na kungekuwa kituo cha polisi kizuri, kina afisa mwenye ana nyota 3 akapewa askari wa kutosha, wangeweza kufanya patrol, wangeweza kuzunguka. Wananchi katika hali ya kawaida tunaogopa sana askari. Kwa hiyo kuona askari wanapita pita, wanalinda, wanaona kwamba kuna usalama wa kutosha. Lakini jambo lingine, hatuna askari wa kike. Nafikiri ni kwa sababu hatuna kituo ambacho kina hadhi ya wilaya, ili afisa mwenye nyota 3 akikaa pale kuna mwongozo wa jeshi la polisi ambao anabidi awe na askari wa idadi fulani. Sasa tunataka kujiuliza, sisi wananchi wa jimbo la Momba, sisi wote ni wanaume? Hapana. Sasa tunakaguliwa na nani kama askari wote hawa ni wanawake? Lakini jambo lingine, hakuna nyumba za maaskari, na wakati mwingine hata kituo cha polisi chenyewe huwezi kuidentify kwamba hiki ni kituo cha polisi. Askari hao wanalala wapi? Wanajichanganya huko, wanapanga huko mitaani. Huko kama ilivyo, kuna imani za kishirikina. Wakati mwingine wanaweza wakaamini hata askari mwenyewe ni mchawi. Kwa hiyo akachomewa nyumba, kwa sababu kule watu wanakatana mapanga kwa hizi imani za kishirikina. Kwa babangu Simbachawene, mimi nakuomba tu ufike, kwa sababu muda hautoshi, nisije nikasitishwa hapa, ili ukajionee, tukatembee, nikufikishe kule Katumba, nikupeleke kule Chole, nikupeleke Siliwiti, nikupeleke kule Kichangani Kamsamba. Ukishaenda kuona tu, baada ya mwezi mmoja utaniletea askari hata 40 na utanipa gari. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana kwa matumizi mazuri ya muda, Mheshimiwa Condester Sichalwe.